Mjadala hii leo tutakuwa tukijadili namna ya kuzalisha wasomi wenye uwezo, wenye uthubutu wa kujiajiri. Namna gani ambavyo tunaweza tukazalisha wasomi wenye uthubutu wa kujiajiri. Unakumbuka uliona wasomi wiki iliyopita wakijazana katika mamlaka ya mapato Tanzania TRA, walikuwa wakitakiwa 400 peke yake, lakini walikuwa maelfu, walikuwa zaidi ya 10,000 ambao walijitokeza moja kwa moja kwa ajili ya kuomba ajira. Sasa kwenye nchi ambayo tunaelekea uchumi wa kati kuelekea mwaka 2025, tunawezaje kuzalisha wasomi wenye uwezo wa kujiajiri? Mimi ni Samson Charles, niko na Bravious Kahyoza ambaye vivyo ni mhadhiri. Kumbuka ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kampala. Huwa tuna wasomi Bravious, karibu sana.
Asante sana.
Tuna wasomi na graduate wapatao 900,000 kila mwaka.
Ndio.
Mwaka huu 900,000, hata mwaka ujao utakuwa 900,000 na huenda wakaongezeka. Na kwa hali halisi ambayo umeiona, kwanza ilikujengea picha gani wewe kama mhadhiri? Ni wanafunzi wako?
La kwanza ni kwamba katika namba ile tujaribu kui break down. Si wote kwamba walikuwa ni watu wanaosababishwa na ile tatizo la ajira ambalo tunaita ni friction unemployment, yani kwa sababu ya wala kutoka shule hawajapata kazi, lakini wale ambao wanabadilisha kazi, yani wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kulikuwa na mchanganyiko wa aina hiyo. Hili linatoa majibu makubwa mawili. La kwanza ni kweli kuna tatizo la ajira, lakini jambo la pili ni kwamba kuna tatizo ajira ambalo tunasema tatizo la kukosekana kwa ajira ambalo ni underemployment, lakini kuna tatizo la pili la underemployment, yani kuna kukosa ajira lakini kuna ajira ambazo hazikidhi mahitaji ya watu. Kwa ndio maana watu walikuwa wanajaribu kuhama. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nafikiri kwa mujibu wa mada hapa kuna vitu viwili. Kuna swala la watu kuwa na kama wafanyakazi, yani wewe na mimi labda wafanyakazi kwa maana ya labor, yani sio. Lakini kwa sababu la pili ambalo ni labor capacity, uwezo wako wa kuzalisha. Hiki ndicho mwajiri anachokuwa anakitafuta. Sasa hapa ndipo nafikiri tuna tatizo la msingi kwamba pamoja kwamba tulikuwa tukiwekeza sana, tunazalisha wasomi wengi wanatoka vyuoni katika sehemu mbalimbali, lakini sehemu ya pili ya ujuzi wenyewe kwa maana ya labor capacity unakuwa ni tatizo kubwa sana. Na ni mpaka pale ambapo tunaweza kuaddress hilo jambo na kuweka kwenye perspective kwa mfano East Africa na au nchi ambazo tunaona kwamba zinaendelea kama sisi, uwezo wa vijana wetu wanaotoka vyuoni, uwezo wao kuzalisha katika viwanda, sekta ya viwanda ni asilimia 37 chini ya nchi kama Kenya, ni asilimia 67 chini ya nchi kama India, ni asilimia 48 chini ya nchi kama China. Kwa hiyo tutajaribu kuona kwamba pamoja kwamba ongezeko linaongezeka, lakini lipo tatizo kubwa sana la ubora wenyewe. Lakini ningetaka kusema, nimesikia unazungumza swala la wanaoweza kujiajiri. Sikatai kabisa kwamba watu waweze kujiajiri. Lakini nafikiri inabidi ufike wakati kama taifa tuachane na hizi aina ya amnesia fulani za kusema kwamba kwa sababu watu wanazungumza ujasiriamali, sikatai na hilo. Lakini la pili kubwa sana kwamba uchumi wetu unazalisha ajira za kutosha. Uchumi huu lazima uwe unakuwa ambao unaweza kuzalisha ajira. Uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 1, unaweza tu kuondoa umaskini wa asilimia 0.7. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya umaskini na ongezeko la ajira. Kwa nakubaliana watu wapate maarifa ya kutosha kuhusu ujasiriamali, lakini uchumi wetu lazima uzalishe ajira za kutosha. Leo tunapozungumza, sekta binafsi na sekta ya umma zinaajiri watu chini ya milioni 3. Kama una watu wanatoka vyuoni 900,000 kwa miaka mitatu, ni zaidi ya hao ambao inaweza kuwa inawaajiri.
Yep.
Kwa hiyo sekta zenyewe ambazo zimekuwa zikikuza uchumi, kwa mfano madini, mawasiliano, hazijaweza kwa kiwango kikubwa sana kuzalisha ajira za kutosha, na hili ndilo tatizo kubwa tunalo.
Sawa. Basi nitataka Bravious upate muda wa kutosha kidogo, wacha tulipe bili kwa matangazo ambayo hapo afu tunarudi. Karibu tena mtazamaji. Tunaendelea. Bahati nzuri tunaendelea Bravious. Sawa sawa, nilikuwa najaribu kuweka mambo sawa. Sasa mantiki yake ni kwamba ukijaribu kuangalia mikakati ya serikali toka ilani tumeanza kuzisikia huko nyuma mpaka leo. Kwa mfano utakumbuka ilani ya CCM kuanzia mwaka 2005 ya kuzalisha ajira milioni 1 kila hiyo miaka mitano na kadhalika. Ni kama yani ukijaribu kulinganisha hapa unaweza ukasema ni kama hazijafua dafu. Kuna upande wa pili ambao tunaweza tukasema ni lazima utiliwe maanani baada ya kuona haya ambayo tunaendelea kuyaona sasa hivi.
Ni kweli kwamba tumekuwa na jitihada nyingi za kujaribu kuhakikisha kwamba tatizo hilo linatatuliwa, na usianzie hata hapa. Ukianzia toka kabisa tumepata uhuru, kumekuwepo na jitihada mbalimbali, sera mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunapata ajira, lakini zilikuwa hazifanyi kazi vizuri. Jambo moja ni kwamba sera zile ukijaribu kuangalia hazioani moja kwa moja na mikakati.
Mikakati yenyewe ya kuondosha umaskini. Jambo la pili, kupanga katika corridor za kisiasa ni jambo moja, hasa tunapozungumza masuala ya ilani. Ilani mara zote, mara nyingi kwa tafiti nyingi ambazo zinafanyika, haziakisi katika nchi zetu, haziakisi uhalisia wa masuala yenyewe. Ilani zinatengenezwa mara nyingi kuhakikisha kwamba mtu anaporudi kwenye uchaguzi anaweza kusema nafanya 1 2 3, lakini ukiangalia mazingira yenyewe. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa ni kwamba kumekuwepo na mismatch kubwa sana kati ya kile, hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kile ambacho soko kinataka na kile ambacho tunaendelea kukitoa katika shule zetu. Leo Sam, mkipata muda mfanye mjadala hii, na ndio kazi yenu kubwa sana. Tunao lazima kuendelea na kuwa na combinations zinazoitwa hizi, watu wanapotoka O level kwenda A level, kuwa na combination ambazo zimepangwa sijui PCB, HKL, bado zina maana? Unafikiri zina maana? Hazina maana tena, kwa sababu una confine uwezo wa watu. Watu wanapotoka shuleni ni kweli wanakuwa sehemu ya kwanza ya kupata hayo maarifa waliyopata, lakini sehemu ya pili ni kwamba lazima wawe lazima tunasema soft skills. Katika vijana wengi wanaomaliza vyuoni, ukijaribu kuangalia watu waliomaliza vyuo vikuu kati ya mwaka 2000 na kuja mbele kwa mujibu wa UNIDO, katika uwezo wa kuweza kuzalisha katika hasa sekta ya uzalishaji manufacturing, na wale ambao walimaliza miaka 10 kabla ya hapo, wale wana uwezo mkubwa sana kuliko sisi. La tatu ambalo nataka kusisitiza katika hili ni jinsi ambavyo watu wanaongezeka na jinsi mipango yenyewe inakuwa. Ni kweli kwamba lipo tatizo la ajira kama sehemu zingine ambavyo lipo, lakini angalia jinsi ambavyo watu wanaongezeka. Ukiangalia sensa ya mwaka 2012 inaonyesha kwamba watu chini ya miaka 15 ni asilimia 45 ya watu katika nchi yetu. Taifa ambalo lina takriban watu milioni 50 mpaka mwaka 2020 tunakadiriwa kuwa watu milioni 53. Unapokuwa na asilimia 45 ya vijana chini ya miaka 15, maana yake ni kwamba hawa ndio vijana ambao watakuwa mtaani wanatafuta ajira kwa kiwango kikubwa sana. Baada ya miaka mitatu inayokuja watakuwa wako vyuo vikuu, wengine watakuwa wamemaliza. Ni kwa jinsi gani una address jambo hili? Hapa ndipo kuna tatizo. La kwanza utaangalia hizi reforms ambazo zinafanyika, kwa sababu tatizo kubwa lingine la ajira ambalo zinatokana na mabadiliko ya structure ya uchumi wenu. Mnatoka kwenye labda sekta fulani zilikuwa zinazalisha, wakati fulani mnaelekea kwenye sekta zingine. Na utaona kama saa hizi tunajaribu kurestructure uchumi wetu. Katika mabadiliko haya ya kubadilisha mfumo, jinsi gani uchumi huu na mipango hii mipya itaweza ku accommodate vijana wengi ambao wanatoka vyuoni. Nakubaliana kwamba zipo jitihada ambazo zinafanyika. Jitihada hizi lazima ziunganishwe na haya maeneo.
Na ukijaribu kutazama strategy zetu kuelekea uchumi wa kati, mipango ambayo tunayo tunaweza tukasema labda huenda isifue dafu sana kwa kuangalia nguvu kazi ambayo tunayo. Kwa mfano angalia ajira tu zile ambazo zilikuwa ni rahisi zamani za walimu, madaktari, sasa hivi unaona ni watu ambao bado na wao wanapata joto la jiwe kidogo.
Kwa kweli kuna ushindani mkubwa sana na katika kuelekea sekta ya viwanda, na sio mimi nayesema hivi, utaona wataalamu mbalimbali wameanza kubadilisha mawazo juu ya kufikiwa kwa jambo hilo, hasa ukiangalia mambo yanayotokea hivi karibuni. Utakuwa umesikiliza au umeshuhudia uzinduzi wa kitabu cha Kinali Mufuruki pamoja na mkurugenzi wa DC, kitabu ambacho kinajaribu kuonesha kwamba kinajaribu kuonesha nchi ya viwanda mpaka mwaka 2056. Tafsiri mojawapo ya kuwa na kitabu kama kile, na nimebahatika kupata kopi ndani ya wiki moja nimeweza kusoma kitabu kile, ni inaonyesha kwamba tuna haja kubwa sana ya kubadilisha mikakati na mipango yetu, na hasa katika sekta ya ajira. Unapoona watu wengi hawana ajira, maana yake ni kwamba umaskini mkubwa. Upo uhusiano wa moja kwa moja kati ya umaskini na ukosefu wa ajira, ama kupungua kwa umaskini na upatikanaji wa ajira. Kwa hiyo hivi vitu haviwezi kutenganishwa. Kwa hiyo hauwezi ukasema sehemu moja unapambana na umaskini wakati huo huo tatizo la ajira linaongezeka. Lakini pamoja na haya, ni kweli kabisa kwamba tunahitaji kuweka nguvu kubwa sana kwa mtu mmoja mmoja kuhakikisha kwamba yale maarifa ya ziada ambayo huwezi kuyapata shuleni, pamoja kwamba mfumo wetu wa elimu unapaswa kubadilishwa kwa kiwango kikubwa, kutafuta njia mbadala zaidi za kutoka hapa kwenda mbele. Lakini yote lazima wale ambao wana wajibu wapaswa kuwepa wa kuratibu uchumi unavyopaswa kwenda. Watu wajiajiri, watafute fursa za kujiajiri, lakini kubwa sana uchumi wetu ni lazima uzalishe ajira. Uchumi wetu haujazalisha ajira za kutosha.
Na kwa kuangalia mfumo sasa hivi ulikuwa unigusia kuhusu HGL, HKL, HGL ambayo mimi nimesoma by the way. Mantiki yake ni kwamba kama tutaendelea hivi, tutaendelea kuwa na uchumi kwenye makaratasi, tutaendelea kupata hali ya taarifa ya uchumi kwa Dr. Mpango ambayo imekaa kwenye makaratasi hivyo hivyo, lakini kuna ukweli ambao tunauona kama vijana ambao tunaona wako hapo TRA, wengine juzi niliona wako Mwalimu Nyerere na kadhalika, wengine tulishawahi kuwashuhudia pale kwenye uwanja wa Taifa na kadhalika, na hawa wanawasilisha tu pati ndogo sana ya makumi.
Ni kwa kweli tatizo kubwa sana lilivyo. Ni kweli kabisa kwamba tutapaswa kureform vitu hivi kama tutataka kwenda mbele. Na hii ni muhimu kwa sababu ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo ajira hizi ambavyo zinazalishwa katika uchumi wetu, utaona kwamba Kuna mistari ambayo inajaribu sehemu moja mnataka kwenda mbele, sehemu moja mna contradict, mnarudi nyuma. Kwa mfano kama uwekezaji ambao umekuwa ukizungumza sana katika sekta kwa mfano ya angalia sekta ambazo zimekuwa zikizalisha sana ambazo zinaendesha uchumi wetu, kwa mfano utalii. Leo tunazungumza utalii kwa maana ya direct employment, moja kwa moja, labda kwenye ndege watu wamesafiri, labda kwenye hotel. Lakini sekta ya utalii inapaswa kuwa katika mkakati ambao itajibu masuala yote matatu. Moja, uwe na zile ajira za moja kwa moja. Ya pili, uwe na zile ajira tunasema ni indirect. Ya tatu, iwe na uwezekano mkubwa sana wa kupata zile ajira ambazo, kwa sababu tunasema ni induced, yani kuna sekta nyingine ambayo itatokana na hicho kitu ambacho kimekuwa. Ni kwa kiwango gani unafanya hilo? Of course kuna njia ambazo mojawapo kama unawekeza vizuri, kwa mfano kwenye miundombinu, kwa mfano kwenye sekta ya anga, inaweza ikawa na majibu na takwimu zinaonyesha hivyo. Kwa mfano ukiangalia watalii wote duniani waliosafiri mwaka jana, 53% ya watalii wote walisafiri kwa njia ya anga. Kwa hiyo kama hauna uwezo mkubwa sana wa kuwekeza kwenye anga, maana yake ni kwamba unatengeneza bomu kubwa zaidi.
Na kama yuko tayari, labda tunaweza kumsikiza huyu mzee wetu, ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya vijana kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, kazi vijana na ajira, anaitwa James Kajugus. Nilikuwa najaribu kuzungumza na James Kajugus, huyu ni yuko idara ya vijana, kwa sababu tuna mifuko 19. Unadhani unaweza kuniambia labda hizi taarifa hazipo wazi sana kwa watu kwamba mmeshamaliza, tuna mifuko 19 ya uwezeshaji, tuna mifuko ya vijana. Ni wakati sasa wa kujaribu kufunguka, kila mtu aplay nafasi yake, vijana watafute mifuko ilipo, lakini na kimsingi hizi taarifa kutoka kwa hawa watu ziwe stahiki kwa vijana wafahamu.
Ni muhimu zaidi kwamba vijana wafahamu, lakini vijana wasisubiri sana hasa kufahamishwa. Kuna nyakati ambazo wanapaswa kuwa proactive zaidi, kujua kwamba kuna nini katika nchi yao, ni vitu gani, miradi gani inaendelea, ni fursa gani ambazo zipo, na ni kwa jinsi gani wanaweza kushiriki katika masuala yenyewe. Ndio.
Okay. Na kwa kuzingatia hilo, wewe ni mchumi, mantiki yake, hebu weka masuala ya msingi pamoja kwa ni mwadhiri, masuala ya msingi ambayo kama hayatatiliwa maanani, ukweli ni kwamba tutaendelea kuona makundi makubwa ya vijana kama hawa wakipangana katika maeneo mbalimbali kusaka ajira kwa wingi namna hii.
La kwanza kabisa ni sera zetu za uchumi mpana, macroeconomic policies, na jinsi gani zinaweza kurudi chini. Kwa miaka karibia 15 au 20 iliyopita tumekuwa na FDIs, uwekezaji kutoka nje, na ukienda katika maeneo ambayo utaona ni ya kutafuta rasilimali zaidi. Njia ile inaonekana kwamba inaweza kuzalisha ajira ndio, lakini kwa kiwango kidogo sana. Ni kwa kiwango gani sasa mnapo, na kwa mfano kama saizi ambapo tunajaribu kubadilisha njia hizo, ni kwa jinsi gani njia mpya zinaweza zikazalisha ajira za kutosha. Connection kubwa sana ya sekta kwa mfano ya kilimo ambayo kwa kweli tunapaswa kukiri kwamba tujafanya vizuri. Ni kwa kiwango gani unaweza ukaenda katika upande wa pili wa upande huo na ukaweza kuzalisha ajira nyingi. Lakini jambo la pili, jinsi gani sera za vijana, uchumi wa vijana leo ndio habari kubwa sana duniani. Utaona kwamba ukiangalia wizara inayohusika na masuala yenyewe, ukijaribu kuangalia hizo mifuko, hiyo mifuko unayosema ni kwa jinsi gani imekuwa integrated kwenye sera muhimu za ujenzi wa uchumi. Nafikiri hapa napo tunapaswa kufanya kazi zaidi. La tatu ni lazima tubadilishe mfumo wetu wa elimu. Hatuwezi kuendelea kama mfumo wetu utaendelea kuwa hivi, na hasa wa elimu ya juu, mfumo ambao kweli unaonekana kabisa kwa jinsi hali ya kiuchumi inavyokwenda umepitwa na wakati, na watu wengi wamejaribu kutahadharisha juu ya jambo hili.
Vijana wako ambao tunaona hapo sasa hivi, unadhani wana la kufanya sasa? Wameshajikuta kwenye mfumo huo wa elimu, wanataka ajira, watu wanataka pesa.
Na nafikiri la kufanya wanalo ni kwamba wakati wote katika mazingira kama haya wale ambao watakuwa sharp zaidi bila shaka wataweza kutafuta fursa za kwenda mbele zaidi, kuongeza maarifa hayo ambayo yanatakiwa. Lakini pia nafikiri wanataka msaada mkubwa sana kwa sababu watu wengi ambao unaoona hapa tumesema kuna mchanganyiko, wanatoka kwenye kazi zingine. Ukijaribu kuangalia tafiti kwa mfano za Labor Integrated Survey mwaka 2018 zinaonyesha 68% ya watu wote ambao wanapata mishahara chini ya 300,000. Maana kama mtu ana maarifa ya kutosha lakini yuko katika sehemu ambayo anafanya kazi chini ya uwezo alionao, lakini anapata mshahara mdogo zaidi, bila shaka atataka kwenda kwenye sehemu nyingine ambayo kuna kazi ambayo ni bora zaidi. Ni kwa kiwango gani uchumi wetu unaweza ukatanua hiyo, usishie tu kwenye ajira hizo ambazo watu wanaweza kupata chakula na kwenda mdomoni, lakini wanaweza kujaribu kutengeneza maisha yao ya mbeleni. Hili ndilo swali ambalo linapaswa kujibiwa.
Sasa hivi Bravious, usingeajiriwa ungekuwa umejiajiri kwenye nini?
Ningelima kama rafiki yetu Malema.
Ungelima.
Nalima lakini pia nitaweza kulima.
Maki kuna naibu waziri wetu wa afya naye akatwiti vijana hawajathink nje ya box. Wa bwana.
Aka.
Asante sana kwa kuja.
Asante sana.
Big up sana. Bwana, asante sana kwa kushiriki Hot Mix. Mimi ni Samson Charles, tuonane tena siku ya kesho.
Hotmix.